Leanne alikuwa na umri wa miaka 21 aliponunua kifaa chake cha kwanza cha kujisisimua. Kifaa hicho kimetengenezwa na nyenzo laini ambayo inavutika, hakifanani na uume na kina rangi za kuvutia. Mpaka kufikia miaka 21, Leanne hakuwahi kufika kileleni. Anasema kwa kuwa nje ya mji wa Birmingham nchini Uingereza kunaweza hata kumfanya mtu akakaa bila mwenza kwa miaka mingi sana, lakini yeye alikaa kwa miaka 2. Ninakumbuka jinsi ninavyojisikia. Siku moja niliamua kwenda kununua kifaa cha kusisimua ambacho nilikuwa ninakitamani kwa muda mrefu. Leanne alianza kufanya mapenzi akiwa na umri wa miaka 17 na alipofika miaka 21 tayari alikuwa amewahi kufanya mapenzi na wanaume kadhaa wa kadhaa. Mahusiano yake yote yalikuwa ya kipindi cha muda mfupi. Anasema kwamba alikuwa anafurahia kufanya mapenzi kawaida, lakini alikuwa hafiki kileleni. Nilikuwa ninafurahia ile hali ya kukutana na mtu akanitongoza au nikamtongoza. Nilifurahia kuwa na mahusiano na mtu, lakini kiuhalisia nikifanya mapenzi nilikuwa sifurahii chochote. Sikuwa huru na sikuwa na umuhimu wa kuwa na uhusiano. Nilihisi kama nilikuwa napata msukumo kuhisi kitu ambacho nilikuwa sihisi chochote, Leanne alisema. Kadri miaka ilivyozidi kwenda, Leanne alianza kupata hofu juu ya yeye kushindwa kupata raha wakati wa kujamiana. Nilikata tamaa na maisha yangu mwenyewe kuliko watu wengine kwa kushindwa kusikia raha wakati wa kujamiana. Nilihisi aibu kushindwa kufika kileleni na sikutaka kumwambia mtu yoyote kwa sababu rafiki zangu huwa wanazungumzia mambo hayo, kama yakitokea kwao huwa ni aibu kubwa, Leanne alielezea. Hapo zamani vifaa vya kujisisimua vilikuwa vinatumika kutibu mpagao kwa wanawake. Hatimaye aliweza kuongea na rafiki yake wa karibu baada ya muda kupita. Rafiki yake alimwambia kwamba anashindwa kupata raha kwenye mapenzi kwa sababu hakuwahi kujisaga. Kama hujui namna unavyojisikia basi utahangaika sana. Inabidi ujifundishe namna nyingine inayoweza kukupatia raha, rafiki yake na Leanne alimweleza. Hatimaye nilihisi raha na kufika kileleni. Ilikuwa siku ya Jumamosi, nilirudi nyumbani nikiwa nimenunua kifaa kipya cha kujisisimua na kuanza kukitumia. Ilinichukua saa kadhaa kabla ya kuanza kukifurahia kifaa hicho. Nilihisi raha ya ajabu kwa sababu kabla sikuwahi kuhisi chochote, Leanne alisema. Leanne anasema hali ya kukosa kupata raha wakati wa kujamiana ilikuwa inampa wasiwasi, lakini njia hii ya kutumia kifaa cha kusisimua inamuondoa hofu. Vifaa hivi vya kusisimua kufanya ngono vilianza kushamiri mwishoni mwa mwaka 1980. Kwa muda mrefu sasa vifaa vya kusisimua vimekuwa vinawavutia wanawake wengi na hata wanaume pia. Vifaa hivi vina miundo mbalimbali. Kuna vyenye muonekano wa nyama kama sungura, ambapo wengi wanaonekana kuvutiwa na muundo huu wa sungura zaidi. Mnamo mwaka 1998, tamthilia ya Sex and the City, waigizaji waliacha kutumia midoli ya ngono na kuanza utaratibu wa kutumia vifaa hivyo maalum vya kusisimua. Pamoja na kwamba midoli ya ngono ilifahamika na wengi, lakini mambo yalianza kubadilika. Wabunifu wameanza kutengeneza vifaa vya kusisimua vya gharama kulingana na aina ya bidhaa yenyewe. Kwa sasa midoli iliyopo dukani inatarajiwa kuuzwa zaidi ya hata euro bilioni 22 ifikapo mwaka 2022. Vifaa hivyo vinatengenezwa kwa muonekano wa kuvutia na wateja wanategemewa kuwa wengi zaidi. Kwa sasa kuna wabunifu wengi na bidhaa zimekuwa na ubora zaidi. Hali hiyo ambayo inapelekea kuwepo kwa bidhaa zilizobuniwa vizuri zaidi katika muonekano tofauti tofauti na gharama pia zikitofautiana. Makampuni yameanza kutafuta njia nyingine ya kuweza kuchochea uchangamfu. Wataalamu wa vifaa vya kusisimua na midoli ya ngono wamebainisha hayo. Lakini teknolojia hii imekuja na gharama. Unaweza kununua kifaa kimoja kwa euro 120 kwa kila mmoja.
Ingawa kuna vifaa vya kusisimua ambavyo vinagharimu mpaka euro milioni 1, kifaa ambacho nje imewekewa madini ya almasi. Kifaa cha kusisimua chenye gharama hiyo kinatajwa kuwa ghali zaidi duniani. Aidha, vipo vifaa vingine ambavyo vinauzwa kwa gharama nafuu. Kuna vifaa vinavyogharimu euro 8 mpaka euro 15. Kwa sasa Leanne ana umri wa miaka 28 na anaishi na mwenza wake kwa miaka 5. Ninakiweka kifaa changu cha kusisimua katika kitanda changu na huwa ninakitumia kila siku. Kiukweli ninahisi kama nimepiga hatua mpya katika kujamiana, alisema Leanne. Miaka 7 iliyopita mwanamke huyo alitumia kifaa cha aina hiyo hiyo kwa wiki kadhaa wakati mapenzi yakiwepo bado. Baadaye alianza kujiuliza kama kuwa katika mahusiano kuna umuhimu wowote katika kuongeza raha ya tendo la ndoa kwa namna nyingine. Baada ya miaka kadhaa nimegundua kuwa siwezi kusisimka au kufika kileleni mpaka nitumie kifaa kile kile nilichokuwa natumia zamani na kukiweka katika sehemu ile ile ya awali. Ni kama vile siwezi kukidanganya kifaa changu, Leanne alibainisha. Leanne anasema mpenzi wake ameridhika kwa yeye kutumia kifaa hicho cha kusisimua wanapokutana kufanya mapenzi. Mara ya kwanza nilifikiri kuwa atajihisi kudhalilika kama mwanaume, lakini kila kitu kinaenda vizuri, licha ya kwamba ningependa kufurahia kujamiana kwa namna nyingine tofauti. Pamoja na kwamba tumejaribu mitindo tofauti tofauti ya kufanya mapenzi, mimi nikiwa juu yake na midoli tofauti tofauti, huwa tunaridhika. Lakini wakati mwingine huwa inakera kwa sababu inanilazimu kutumia kifaa cha kusisimua ili niweze kufika kileleni. Ni kama nimefanikiwa kwa kiasi kikubwa, lakini sijaweza kuendelea na maisha yangu ya kawaida na nina wasiwasi kuwa mraibu wa kifaa hicho kimoja cha kusisimua, Leanne alieleza. Kwa mujibu wa wataalamu, wanasema kwamba inawezekana kwa mtu kuwa mraibu wa kifaa anachotumia, ingawa hakuna uthibitisho wa kisayansi unaoeleza kama mtu anaweza kuwa anapendelea kutumia kifaa kimoja tu na kupata uraibu wa kifaa hicho, lakini ni kawaida kuzoea kutumia kifaa kimoja. Mtaalamu anasema hali hiyo inafanana na namna ambavyo wanaume wengi wanapoangukia kuwa waraibu wa picha za ngono. Wanaume wengi wanaoangalia video za ngono huwa inawawia vigumu kufika kileleni wakati wanapofanya mapenzi na wenza wao. Hii inatokana na mazoea ya kujichua wanapoangalia picha hizo, na wanapokuja kufanya mapenzi wanajihisi tofauti na kile ambacho wamekizoea kukifanya. Lakini kwa upande wa wanawake kupenda kutumia kifaa kimoja kila wakati, hali hiyo hutegemea na mazoea ya mwili. Kuanza kutumia kifaa kingine lazima itachukua muda mrefu kuzoea au kama vitaweza kufanya kazi kabisa. Katika hali kama hiyo, wataalamu wanashauri kuwa ni vizuri kwa mtu kutumia vifaa tofauti tofauti kwa wiki 6 ili mwili uzoee misisimuko tofauti tofauti. Kuanza kufika kileleni kwa kutumia njia tofauti tofauti, hii itamrahisishia, ingawa itachukua muda mrefu. Na unapoanza kutumia kifaa kipya cha kusisimua kwa mara ya kwanza, utaona kama kinakuchelewesha, lakini ni bora na inarahisisha mtu kuanza kufikia kileleni kwa muda mrefu. Mimi na mwenza wangu tunaposhindwa kufika kileleni. Safia mwenye umri wa miaka 27 anaona kifaa cha kusisimua ndiyo suluhisho kwake baada ya kugundua kwamba huwa anapata shida kufika kileleni bila ya kuwa na kifaa hicho. Nilijaribu kutaka kufika kileleni kwa mkono wangu tu, lakini nilishindwa. Nilikuwa sina mahusiano yeyote ya kimapenzi wakati huo, lakini hali hiyo ilinikera sana. Nilikuwa ninaogopa sana kutumia kifaa cha kujisisimua kila siku kwa sababu nilihisi kilikuwa kinanipunguzia uwezo wa kufika kileleni na mwenza wangu au hata mimi mwenyewe, alisema Safia. Alianza kutumia internet kuangalia kama kuna vifaa vya kusisimua ambavyo vitampelekea kuwa na msisimko wakati wote, lakini hakupata taarifa za kutosha. Hakuona taarifa zinazoongelea uzuri wa kifaa cha kusisimua. Alianza kuacha kutumia kifaa Cha kusisimua kwa kipindi cha mwezi mmoja. Ilimuia vigumu mwanzoni kwa sababu kila siku alikuwa anakitumia ili aweze kupata usingizi na kupumzika. Nilikuwa na kifaa cha kujisisimua kilichonigharimu euro 120. Mara ya kwanza kukitumia ilinichukua sekunde 7 bila kuhisi kitu. Nilishtuka kuwa nimetoa euro 120 na sikuhisi kitu. Hivyo nilipoamua kupumzika kukitumia, nilikitoa kabisa kitandani ili nisishawishike kukitumia kila siku. Safia alitumia wiki au wiki mbili na kuanza kujichua kwa mkono wake tena. Sikutegemea hata kidogo kwamba nitaweza kufika kileleni kwa sababu hapo kabla sikuwahi kufika kileleni. Je, itafikia wakati ambao sitaweza kufika kileleni bila kutumia kifaa hicho? Nilijaribu vifaa kadhaa vya kusisimua lakini vyote vilikuwa vinafanana. Hali hii ilipelekea kufanya utafiti ambao ulinisaidia kuandika katika blogu yangu kuhusu ngono na vifaa vya kutumia wakati wa kufanya mapenzi kwa miaka 9 sasa, alibainisha Safia. Kumfanya mtu kuona yasiyowezekana yanawezekana. Vifaa hivyo vya kusisimua vinaweza kuwa vizuri. Unaweza kufika kileleni hata kabla hujafikiria kupata msongo wa mawazo. Kwa kweli ninapotumia vifaa hivyo inanisaidia sana. Ikitokea kuwa nimepata mchumba mpya, sawa, lakini kwa sasa nitakitumia kila wakati. Ninajihisi kuwa ninaridhika zaidi, ninafurahia zaidi na huwa kinanishangaza mno. Bado sina mpango wa kuachana nacho, lakini mimi ni binadamu tu, Leanne alisema huku anacheka. Leanne na Safia bado wanafurahia kutumia vifaa vya kusisimua. Je, upi mtazamo wako juu ya vifaa hivyo vya kusisimua? Ni kweli kwamba vinasaidia kumfanya mtu ajitambue namna ya kufika kileleni? Lakini je, unasemaje wale watu ambao wanaishi kwa muda mrefu wanashiriki tendo hawahisi raha ya tendo hilo ambalo wanalifanya? Unaweza kutoa maoni yako kupitia hapa Simulizi na Habari TV. Jina langu ni